Huyu msichana anaitwa Sopuruchi, ni mdogo kiumri lakini anapambana sana kutafuta pesa. Baada ya kupiga mishemishe, mida ya jioni akawa anarudi nyumbani. Ila anafika nyumbani anashangaa watu wanalia kishenzi, kuna msiba. Sopuruchi kabidi aingie ndani. He, kweli bana, akamkuta bibi yake kafariki. Alilia sana, unaambiwa. Siku zote huwa anapambana kwa ajili ya bibi yake kwa sababu hana wazazi. Baadaye anti yake Sopuruchi anaitwa Amaka akawa anamwambia Sopu kwamba inabidi wapitishe mchango watu wachange waende kumzika bibi yake ndani ya hizi siku mbili. Sopu akasema hapana, hawawezi kumzika kienyeji hivyo kwa sababu bibi ana watoto. Mama yangu pia anatakiwa kuja kumzika mama yake. Anti Amaka akasema nakuelewa sana unachosema, lakini wewe mama yako unayemzungumzia haonekani wala hakuna mtu anayesikia stori zake. Baada ya kukuzaaga tu wewe, kesho yake akapotea, hakuna alomuona mpaka leo hii. Hicho kitu kinamuumiza sana Sopu. Anataka bibi yake azikwe kwa heshima. Anti Amaka, mimi pekee ndo ninayejua maumivu yaliyomo moyoni mwangu. Mimi peke yangu ndo najua ninavyojisikia. Haya, bibi yangu kaniacha, nitaenda wapi? Sina ndugu mimi. Lakini mimi nipo. Baada hapo Sopu akawa anapitia vitu vya bibi yake. Kuna kisanduku kimoja akakipata. Kufungua ndani akakutana na picha. Akawa anajiuliza, e bana, huyu ndo mama yake au vipi? Akaweka picha chini akachukua bahasha. Ndani akakutana na barua. Akajaribu kusoma akashindwa sababu hakwenda shule. Akachukua tena picha. E bana, huyu nani? Akaweka chini akachukua mabunda. Ah, bibi yangu aliniachia hela kumbe. Ila hii barua nitampa kaka Silas anisomee. Akairudishia vizuri. Kweli bana, baadaye Silas akamsomea. Ilikuwa inasema hivi: Sopuruchi mwanangu, natumaini utaipata hii barua. Hauko peke yako binti yangu. Mimi sipo tena, lakini daima nitakuwa na wewe. Sitaki uwe mpweke. Ndio maana nilihakikisha nitampata ili wewe usiwe mpweke. Imenigharimu miaka, lakini nilimpata. Nimekuandikia address yake kwenye karatasi, nimeweka na picha yake ya zamani sana. Kwa hiyo nenda kamtafute Somtochukwu. Ni muda wake sasa wa kuchukua majukumu ya mtoto wetu. Ni mama yako. Nakupenda sana Sopuruchi mjukuu wangu. Nakupenda pia bibi. Basi kesho yake mapema mno, Sopu huyo akatoka kwenda kumtafuta mama yake. Akala boda mpaka stendi, akachukua gari analia tu. Hajui huko anakokwenda atampata mama yake au la. Basi kweli mzee akafika mjini Abuja, akaanza kuulizia, akawa anaelekezwa. Baada ya kuzunguka sana, akafanikiwa kufika kwenye nyumba husika. Akahakikisha address ya kwenye karatasi na kwenye geti vinafanana. Ehe, wewe nenda kaniitie mama yangu anaitwa Somtochukwu. Mwambie binti yake niko nje hapa. Mlinzi akaanza kuleta utani. Eh bana, njaa mbaya isee. Watu wanateseka sana. Akatoa buku mbili mfukoni. Mungu Baba, naelekea kufanya jambo lingine jema. Tafadhali nipandishe cheo. Nimekuomba toka mwanzo. Amen. Akampatia lile buku mbili. Mnenda kaniitie Somtochukwu. Kaniitie mama yangu huko ndani. Mwambie kuna mtoto wake hapa nje. Mimi nina njaa bana. Fujo ikaibuka pale nje. Sopu anataka kufosi kuingia kwa nguvu na mlinzi naye anamzuia. Huku ndani mzee akapewa taarifa kwamba kuna fujo nje, ikabidi atoke. Bosi, mtoto mwenyewe ndo huyo hapa. Binti, we ni nani? Mimi naitwa unatafuta kazi? Hapana mzee, namtafuta mama yangu. Unamtafuta mama yako? Ndiyo. Hapo hapo akatokea Somtochukwu mwenyewe. Sopu alivyomuona tu akaanza kumchekea. Kinaendelea nini hapa? Oh, huyu binti anasema anamtafuta mama yake lakini nimemwambia itakuwa kakosea nyumba tu. Somtochukwu akamwangalia. We mzuri sana. Kinacheka tu. Lakini mama yako hayupo hapa. Tabasamu likazima. Ikabidi atoe picha aliyoachiwa na bibi yake, akawa anamfananisha nayo. Sasa huyu ni nani? Somto akachukua ile picha. Oh, ni mzuri sana. Jina lake nani? Somtochukwu. Huwezi amini huyu mama alijikana mwenyewe. Kwa kuwa aliweza kujikana mwenyewe, hakushindwa kumkana Sopuruchi. Lakini mzee, angalia macho yake, angalia nywele zake, angalia na pua. Sema ya kwangu imedidimia kwa sababu ya maisha magumu, lakini yake imechongoka. Ni wewe. Mama akasema tu samahani, kisha akaondoka kurudi ndani. Mlinzi naye akamsukuma huko. Sopu hakuamini, akahisi mwili mzima wa baridi, akalia kishenzi unaambiwa. Mimi hapa ni storyteller wako unaitwa izkonka, na hii hapa ni e7bits. Subscribe na utano notification bell ili uweze kujiunga na familia hii kubwa. Haya bana, huku ndani washikaji wanapata chakula. Mzee akawa kama anapata hisia za huruma juu ya yule binti, Lakini bi mkubwa ni mkavu kama sio yeye. Kesho yake asubuhi wanatoka waingie mihangaiko, ile mlinzi anafungua geti, hapo hapo Sopu akapenya, akaenda akamrukia mama yake, anamlilia vibaya mno. Mama anamsukuma pembeni tu, ndo mlinzi kuja kumbeba kumtoa nje. Wazee wakarudi ndani. Mzee akawa anasema, lakini picha aloshika huyo binti inafanana dhahiri na wewe. Una uhakika lakini wewe sio mama yake? Mimi sio mama yake. Mimi nasema tu yule mtoto sio wangu. Mtoto pekee niliye naye ni Yada. Naelewa, lakini angalia rangi yako ya ngozi, nywele zako, hata pua yako, mpaka macho, hadi sauti, kuna namna inawezekana ukawa mama yake. Somtochukwu aliendelea kukataa tena, akamgeuzia jamaa kwamba inaweza ikawa labda ni mtoto wake yeye, alafu ndo anatumia hii njama ili kumleta ndani. Basi Sopu akafanikiwa kuingia ndani. Anashangaa mazingira, anapiga miayo huyo. Yada akamuuliza, wewe jina lako nani? Naitwa Sopuruchi. Sopududuchi? Sio Sopududuchi, ni Sopuruchi. Si ndo nimesema hivyo? Sopu akataka kukaa kwenye kochi. Bi mkubwa akatokea akamtimua. Hem, toka kwangu. Mzee akatokea hapo hapo akawa anamtuliza. Hem, nenda na huyu binti taratibu basi. Hata hivyo hana pa kwenda huyu. Tunaweza muajiri akaa kama mfanyakazi wetu. Oh, nilijua tu. Nilijua huyu mtoto ni wako. Unaongea nini wewe? Hebu acha kuongea ujinga. Nampeleka binti yangu shule. Nikirudi sitaki kukutana na huyu kiumbe humu ndani. Bi mkubwa akaondoka na Yada. Basi mzee ikabidi amchukue Sopuruchi ampeleke mbali. Kwenye gari mzee akawa anamuuliza, uliniambia unaitwa nani? Naitwa Sopuruchi. Una miaka mingapi? Bibi yangu aliniambia nina miaka 14. Mzee akasema, safi, we ni mkubwa sana. Na hapa Abuja kuna fursa nyingi. Kwa hiyo upambane utapata njia tu. Hilo haliwezekani bana. Alafu wewe ni mwanaume, toa kifua hicho. Muoneshe mkeo kifua. Mwambie huyu ni mtoto wako, lazima ukae naye hapa nyumbani. Wewe ni mwanaume. Oh, okay, sawa sawa sawa. Hem, ngoja kwanza nipaki hapa. Mzee akamtolea mabunda mengi mno, akamwambia arudi kijijini au afanye chochote anachoona kwamba ni sawa. Lakini pia akipata tatizo lolote ampigie simu. Akampatia business card yake, akamfungulia mlango. Sopuruchi akashuka kinyonge sana. Mzee naye roho inamuuma vibaya mno. Basi akang'oa gari yake akasepa. Sopu akabaki haelewi aelekee wapi. Mida usiku huku kwa wazee maisha mazuri yanaendelea, lakini mzee roho yake haijakubali kabisa kumwacha Sopu mtaani. Akawa anamshawishi mkewe akubali basi walau amwajiri kama mfanyakazi. Mke akawa anakataa kwa nguvu, yani anatumia nguvu nyingi mno kukataa. Sijui kwa nini hamtaki kiasi hiki Sopu. Anyway, tutajua huko mbele. Basi Sopu ikabidi aukabili mtaa ili aweze kumudu maisha. Huku nako kwa wazee wakamwahidi Yada akimaliza kula tu wanamtoa out, aende sehemu yoyote anayotaka. Huku barabarani Sopu anauza biskuti na keki kwenye magari. Katika harakati za kuhama magari akadondokea gari ya akina Somtochukwu bana, akaganda kwanza. Mzee, hununui keki? Na wewe madam, huchukui keki? Na wewe kadogo? Washikaji hawakumuungisha. Sopu akaondoka huku analia, sawa hamnitaki na kuniungisha pia kazi. Katika kukimbia akagongwa na gari. Mzee akatoka chapu kwenye gari kuwahi eneo la tukio. Gari lilomgonga hiyo ikasepa. Sopu naye akaamka huku anasema eti ajali ya gari haiwezi kumuua, yuko poa. Akabeba na boksi lake aendelee kuuza keki na biskuti. Hajafika mbali akaanguka tena. Basi wakamfikisha hospitali. Raundi hii mzee akamwambia mkewe kwamba atamleta Sopuruchi hapa ndani kinguvu, iwe anataka au hataki. Yeye anachotaka ni kumsaidia tu kama binadamu. Lakini pia akawa anamshangaa mkewe kama mtu aina gani ambaye hana huruma hata kidogo. Mbona kabadilika sana tofauti na alivyokuwa mwanzoni. Mjadala ukafungwa hivyo. Basi kweli mzee Sopu akaletwa ndani. Bi mkubwa hataki hata kusalimiwa naye. Mzee akasema sawa, twende nikakuoneshe chumba chako. Baadaye Sopuruchi akawa anasikia njaa, akaingia jikoni. Akakuta kuna mabaki ya chakula, akaanza kula bana. Akatokea mama yake akamsemesha kwa uoga, Sopu akaachia sahani ikaanguke kapasuka. Madam, nisamee sana, imeteleza tu mikononi. Basi maisha yakaanza ndani ya jumba la dhahabu. Sopuruchi akawa anafanya usafi na nini. Mama akitokea anamsalimia vizuri tu, lakini bi mkubwa akawa achukui zile salamu. Taratibu taratibu Yada akajenga urafiki na Sopu. Kuna siku bi mkubwa akamkuta Sopuruchi kalala kwenye kapeti, akamkurupua. Yaani unalala kwenye kapeti langu la gharama? Nani kakuruhusu uweke mwili wako mchafu kwenye kapeti langu? Kwanza unanuka sana, hem nyanyuka. Akamtoa mpaka nje. Akachukua mpira wa maji akaanza kummwagia maji Sopuruchi. Yada akatokea kadhani ni michezo. Mama akamweka pembeni, akaendelea kummwagia maji ya baridi Sopuruchi. Baada hapo akamfungia mlango nje ili apigwe vizuri na baridi. Mida usiku akapata nafasi akaingia ndani akapumzika. Yada naye akalala pembeni yake. Mzee akaingia mule chumbani. Yada akashtuka akaanza kumpa stori nzima ilivyotokea. Mzee akashangaa sana. Akanyanyuka kwenda kumfuata mkewe kwa hasira.
Nimeshamwambia babangu lazima mama ajutie kukufanyia hivi. Huku mzee akamfokea sana mke wake kwa kuwa na roho mbaya kiasi hiko. Akamuita majina ya ajabu mpaka Somtochukwu akashtuka. Bana huyu mtu kakasirika kweli. Licha hayo yote, Sopu akaja kumuomba msamaha mama yake, lakini bado mama akawa mkavu, hataki hata kumuona. Yada naye akajiunga kwenye msamaha, anamsaidia dada yake kuomba msamaha sehemu ambayo wao ndo wamekosewa. Basi bana, kesho yake akaja shoga yake Somtochukwu, tayari kashapewa mkanda mzima. Oh, sasa hivi naelewa sasa. Kuna uwezekano mkubwa huyu mtoto ni wa mumeo. Ni bora uanze uchunguzi wako mapema usije kulia baadaye. Oho, mara akapita Sopu. Hem, ngoja, ndo huyu. Kipenzi, njoo. Sopu akasogea. We ndo Sopuruchi eh? Ndiyo, we ni mrembo sana. Haya, unaweza kwenda. Kwa nini umemwambia hivyo? Huyu msichana anafanana na wewe kila kitu. Hehe, hata shoga yake kaliona hilo. Lakini bado Somtochukwu anakataa. Basi mateso akaendelea, bi mkubwa anamjazia minguo Sopu afue wakati ndani kuna washing machine. Mzee akawa anashangaa, bana huyu mke vipi? Mbona kabadilika kiasi hiki? Sasa kuna siku Sopu na Yada wanacheza. Ghafla tu Yada akapata maumivu makali tumboni akaanguka chini. Bi mkubwa akatokea, umemfanya nini wewe? Umemfanya nini? Mzee naye akatokea akambeba kuelekea hospitali. Baada ya vipimo, daktari akawaambia kwamba figo yake imepata matatizo. Washikaji hawakuamini wanachoambiwa. Na siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, Yada akawa anahitaji damu ya kuongezewa. Mzee wake alijitolea sana damu, kukawa hakuna mtu mwingine wa kuchangia. Sopu akatokea akasema atamchangia Yada damu kidogo. Siku kadhaa mbele akawa anaendelea poa. Mida baadaye huko nyumbani, Sopuruchi akampatia mama yake visu amkatekate kama kweli yeye sio mtoto wake. Basi amuue tu. Bi mkubwa akanyanyuka. Naomba usinijaribu. Kwani utafanya nini? Sio kosa langu kwamba unanichukia, lakini ukiwa karibu na mimi utajua kwamba mimi ni mtu mwema sana. Pole kwa sababu mwanao na mumeo ananipenda. Sio kila mtu ni mkatili kama wewe, lakini mimi sitokutelekeza kama wewe ulivyomtelekeza mama yako. Akaweka visu kwa meza akasepa. Yale maneno alimpiga usoni ndugu Somtochukwu. Basi siku kadhaa mbele, Yada akaruhusiwa kutoka hospitali. Sopu akafurahi sana baada ya kumuona mdogo wake. Mida usiku, Sopu anakula hapa jikoni, mama yake akatokea akaanza kumfokea kama kawaida yake. Yada naye akatokea muda huo ajisikii vizuri. Ukichanganya na zile kelele za mama yake, basi Yada akaanguka akazima. Kumkimbiza hospitali baada ya vipimo, daktari akawaambia hali inazidi kuwa mbaya. Kwa sasa figo zimefeli. Wazee waliyatoa macho. Kwa hiyo unamaanisha nini ndugu dokta? Namaanisha binti yenu anahitaji figo mpya. Mama akachoka. Sasa changamoto ikaja, nani wa kutoa hilo figo? La mzee alifai. Mtu pekee ni Sopu tu. Basi mama akamfuata Sopu kwa sura mpya. Kawa mpole kishenzi, kamletea ma ice cream na nguo mpya kabisa. Akamuomba na msamaha, ila akakataa kwamba yeye sio mama yake. Sopu akamsamehe. Bi mkubwa akaingiza sasa ombi lake la kuomba figo. Ilikuwa ngumu sana kwa Sopuruchi kumuelewa. Mpaka bi mkubwa akaanza kumchimba mikwara ya kumuua endapo hatotoa figo moja kwa Yada. Basi Sopu akawaza sana huo usiku. Mwisho wa siku akakubali kutoa hiyo figo. Mzee baada ya kupata hiyo taarifa akamwambia, we bado mdogo sana kutoa kiungo chochote kwa mtu. Ni kosa kisheria, mtu anaweza kufungwa kabisa. Mzee alikasirika sana baada ya kujua mkewe ndo alimforce Sopu akubali kutoa figo yake. Alifoka sana pale. Wakati anaendelea kufoka, daktari akapiga simu. Mzee akaokota. Akapewa taarifa kwamba wamepata mtu mwingine wa kutoa hilo figo. Ikawa ni vilio vya furaha mule ndani. Sopu akachelewa sana kuelewa. Kwa hiyo hawatochukua ya kwangu. Hey! Sherehe tu. Wazee wakakimbia hospitali. Basi bana, baada ya Yada kutibiwa akakaa poa, akarudi nyumbani. Akamshukuru sana Sopuruchi kwa kujaribu kumsaidia kutoa figo yake. Basi Sopu akamuomba Yada simu ili aongee na mtu mara moja. Yada akampatia. Sopuruchi akampigia Anti Amaka. Akamuelezea maisha anayoyapitia hapa kwa mama yake. Akawa anauliza, una uhakika huyu ni mama yangu kweli au bibi alikosea tu? Somtochukwu ni mama yako kabisa. Yeye ndo kakuzaa. Sopu akamuomba anti yake amuelezee story kidogo ilikuwaje mpaka mama yake akamkimbia na sasa hivi hamtaki kabisa. Anti Amaka akasema, nisikilize kwa makini. Kisha akampa mkanda mzima ulivyokuwa. Baada hapo akaenda kutega kwenye ngazi. Ile mama yake anashuka akampigia magoti. Mama, pole sana, pole sana sana. Nimejua walichokufanyia. Unaongea nini wewe? Nimejua babangu na rafiki zake walichokufanyia. Kitendo kinachokufanya usinipende hata mimi. Tafadhali pole sana na nisamee. Najua babangu na rafiki zake walikukosea mpaka hujui babangu ni nani. Hem, toka nje. Mama nisamee. Nimesema toka nje. Nakuchukia wewe mtoto, toka. He, akatokea mzee tena. Akawa anamzuia mkewe asimvamie Sopu, maana alijaa hasira sana, angeweza hata kumuumiza. Muda wote huo Sopu anamwombea msamaha baba yake.
Basi wakakaa hapo chini kwa muda. Mzee anamuuliza mkewe aongee kitu basi wajue shida nini. Sopu naye anaulizwa akamwambia nini mama yake, anasema yeye hawezi kuelezea hiyo story. Hapo inabidi muhusika mwenyewe ndo aongee. Shoga mtu akashauri wampe kinywaji kizito apitie usingizi, akiamka ataelezea story vizuri. Kweli mzee akampatia kinywaji, baadaye akaamka anatokwa machozi tu. Shoga mtu naye akatokea. Basi so mtu akaanza kuelezea sasa. Anasema kipindi akiwa na miaka 14 alikuwa na boyfriend. Licha mama yake kumuonya kumuhusu huyo kijana, lakini yeye hakuelewa kwa sababu walikuwa wakipendana sana. Siku ya birthday ya mpenzi wake, mchizi alimwalika. Alikuwa na furaha sana anasema, sababu alijiona na bahati sana mchizi anaenda kumtambulisha kwa marafiki zake. Lakini kumbe hakuwa sahihi. Mchizi hakuwahi kabisa kumpenda. Ndo tunatupwa sasa miaka ya nyuma, siku ya birthday. Mitungi ilikuwa mingi mno, siga za kutosha. Kipindi hicho Somtochukwu ni mdogo sana na alikuwa akifanana sana na mwanae. Sasa wakiwa wanaendelea kunywa, ghafla tu Somto akajishangaa anaona mawenge. Mwisho akaanguka chini. Kumbe walimwekea madawa bana. Kwa hiyo mpenzi wake na washikaji zake wakamuingilia kinguvu. Walimfanyia ukatili mkubwa sana ule usiku. Wiki kadhaa mbele, wakati napambana kusahau hilo tukio, nikajigundua kuwa nina ujauzito. Nilienda kwao kuelezea kilichotokea, lakini kijana alikataa kata kata na wazee wake wakanifukuza pale nyumbani. Na baada hapo wakasafiri kwenda nchi za nje. Niliumia sana, nimefanyiwa ukatili, nikabebeshwa mimba bila kutarajia. Kwa hiyo hayo matukio yote yakanifanya nimchukie sana Sopuruchi. Sikutakaga hata kumshika, na mwisho nilitoroka nyumbani, sikutaka kurudi tena. Huku Sopuruchi analia tu. Basi baadaye mume akawa anamuuliza mke wake anajisikiaje sasa hivi. Mke anasema hana uhakika kama ataweza kumpenda Sopu. Mume akawa anamtia moyo tu kwamba ataweza, atampa msaada wowote ule atakaohitaji, lakini pia atampeleka kwa therapisti ili akautoe kichwani ule ukatili uliomtokea. Sasa walau Somtochukwu kapunguza kitu kizito sana moyoni mwake. Muda mwingine kuongea ni dawa kuliko kufa nalo moyoni. Kesho yake huku Sopuruchi kabeba mabegi yake anataka kuondoka. Yada akamdaka kisha akapiga kelele anamuita bi mkubwa. Bi mkubwa akatokea. Unataka kufanya nini? Nataka kuondoka. Nimeshakaa sana hapa. Utamwambia mzee samahani sijamuaga. Utamfikishia shukrani zangu. Sopuruchi tafadhali. Akamshushia begi lake kisha akamuomba msamaha. Yaani unaniomba samahani baada ya kunifanyia yote hayo? Babangu ndo alikukosea, lakini mimi ndo nikawa nateseka. Kwani mimi ni babangu au nimefanya makosa kuja hapa? Ulionifanyia yameniumiza sana. Umeniumiza kuliko kawaida. Naomba tu niruhusu niondoke. Chochote Mungu alichonipangia kwenye maisha yangu, naomba nikakutane nacho tu. Lakini sio wewe, utaniua hapa. Mama akamuomba sana mpaka Sopu akakubali. Wakapata kumbato moja safi sana huku machozi yanawatoka. Basi kutokea hapo wakaungana sasa kama familia moja. Wakiwa wanaangalia TV inabidi wamtafsirie Sopuruchi maana haelewi kabisa Kiingereza, hakusoma maskini. Na hapo ndo inakuwa mwisho wa hii movie inaitwa The Story of Us. Niandikie maoni yako hapo chini, umeionaje hii kazi? Mimi hapa ni storyteller wako naitwa izkonka. Tukutane kwenye video nyingine. Bye.
Tuna stress na life isimami tu inasonga. Movie kali pekee ndo inaweza roho ikakonga. Hauelewi movie ndefu lugha zinagonga. Save time, hii 7B storyteller konka. Wezi cheki movie moja toka juzi. Muda hautoshi na unapenda movie. Tayokata kiu yako ni E7 Bits. E7 Bits. E7 Bits.
Yo, E7 bits, nigga.